Hivi kigelegele kinatoka kweli hata sasa hivi?
Sasa unajua nyewe, unajua mimi mpaka najiuliza hivi
Ai.
iko hivi, labda mimi niwaulize nyie, labda nyie Tanzania Prison, na kaswali kadogo tu.
Ndio.
Haya, yani ile kwamba hivyo unavyoikazia Yanga labda ndio unatafuta tiketi ya kwenda wapi? Nafasi ya pili yenyewe kuipata shida. Hiyo namba 4 yenyewe kuipata matatizo. Namba 15 yenyewe kuipata ndoto. Sasa unakazia Yanga ili uende hapo? Au ndio mliambiwa ndio tiketi ya kwenda peponi au?
Yanga ndo kila kitu.
Chezeni mpira. Hivi ingekuwa mnacheza hivyo hivyo kila siku, tungekuwa tukigeuka hivi namba 2 labda ungekuwa wewe Prison au nyinyi wote mnaokaa mnakazia Yanga. Unaikazia Yanga ili iweje? Kwanza unapata nini yani? Yaani unajua kwanza nyinyi yani kwanza mnagombania nini yani? Nini kipi? Kipi?
Hapo sasa.
Wamekuja wametumwa kazi moja tu, kuhakikisha kwamba Yanga hawaondoki na alama zote tatu. Na Yanga amekuwa na ukame hivi sasa. Hivi ina maana kwamba asipofunga Mayele basi Yanga hana ushindi siku hiyo.
Iko hivi. Unajua ni mapenzi tu tuseme yani ule upendo, unajua upendo Yanga huwa tunaishi kwa upendo sana. Na ndio maana unaona ile Faisali kampatia Mayele pale, ule ni upendo. Alafu sasa swala la kufunga ni lingine, ni nafasi tu imekuwa
Kigelegele, upendo au ni ilikuwa lazima Mayele afunge leo, wanamtafutia goli?
sio lazima, yani ni upendo, yani ule ni upendo tu kwa kampatia yani kutoa tu ucheo kwamba ana ule upendo ile ili kwamba Mayele afunge, lakini sio
Lakini kigelegele, Mayele huyu hakuwahi kupiga penati hata moja, hana goli la penati. Leo kapatiwa mpaka penati. Huu ni upendo au mkakati wa kuhakikisha kwamba Mayele anaenda kuchukua kiatu na amekwama? Kulikoni Jangwani?
kwa hapo. Mimi niseme tu labda mashabiki wenzangu wa Yanga, kinachotakiwa pia timu yetu inapokuwa inapambana uwanjani, dua zetu ni muhimu sana. Alafu na swala lingine, usione sisi tunavyokuwa tunapiga kauti, sauti zinatoka zinakuwa zinakauka hivi tunapoingia uwanjani, kwa ile sauti tunapopiga ni kwa sababu ya nini? Wachezaji wetu wapate morali ile ya kupambana kwa umoja, ni kwa nguvu, kwa nia moja, kwa roho moja, nguvu moja, akili moja. Sasa watu wengine unaingia uwanjani umeenda kustarehe, inakuwa sivyo. Yaani itakiwa tupige shangwe, watie moyo wachezaji. Ukiangalia timu yetu imecheza vizuri kabisa, yani vizuri kabisa. Ni shida ilikuwa ni kutumbukiza tu ule mpira kwenye ile milingoti mitatu. Tumepata matokeo haya kweli, inaweza kaleta kaukakasi, lakini sio matokeo mabaya kivile kutokana na nafasi niliyopo mimi. Na niseme tu pia hii ndio na wakati mwingine inakuwa inaleta kwamba ligi, kuna mtu alisema eti oh, ligi sijui nini nini, sijui ligi nini, ligi nyepesi sijui nini, sijui dhaifu. Sasa huo udhaifu uko wapi? Na maana kama udhaifu yeye ndio dhaifu, sio kwamba aseme ligi dhaifu. Wewe kama dhaifu dhaifu wewe, ligi uko vizuri.
Lakini Kigelegele, Yanga kwa hapa ilipofikia inasikitisha kwa sasa. Mechi tatu kweli bila goli golini, bila kuweka mpira kwenye nyavu. Mechi tatu bila alama tatu muhimu katika kila mechi. Yaani mechi tatu Yanga alikuwa na wastani wa kuokota alama 9, lakini safari hii mechi tatu mfululizo anaokota alama 3. Tuisikitikie Yanga.
Hakuna kusikitika hapo. Yaani hapo mimi nikwambie ni kwamba mpira wa matokeo matatu na this is football. Tumepata tokeo hili ambalo ndio tokeo la pili, maana kuna kushinda, kudraw na kufungwa, lakini sisi tumedraw, sio mbaya. Tunaangalia mbele hapa, hakuna kutoka kwenye reli. Mashabiki tuliza munkali, tuliza akili, tusonge mbele. Tunachotakiwa tu focus kwenye kubeba ubingwa, tushikamane mashabiki mpaka uongozi na nini, wote tushikamane daima, mbele nyuma mwiko. Hapa sisi hatutaki kutoka kwenye reli. Sisi hapa ni mwendo wa kufocus kwenye ubingwa tu. Na ligi bwana, unapomwacha mpinzani wako pointi 2 3, napo ndio unafuu. Nishawaambia wale wengine nao wanakuwa wanatuzalilisha, tunakosa hata ujasiri wa kujieleza sisi kwenye ligi za wenzetu huko, eh? Timu zinazoongoza ligi za kwao huko, labda Manchester, sijui Manchester City, sijui kina Real Madrid, sijui kina PSG, tumeitwa pale mwaliko wa vilabu vyote vinavyoongoza ligi kwenye nchi zao. Haya, tumeenda hapa kaka Man City, hapa kaka Yanga, hapa kaka Madrid, hapa kaka PSG. Wenzako wote wanasema oh yes, the mpinzani wangu hizi kumwacha pointi 2 2 au 1. Haya, mimi nasimama pointi 10 20.
Naonekana mimi kwamba labda ligi yangu kama Kaneno aliko akasema sijui dhaifu. Sio dhaifu. Watu naona hawa wanapambana hawa. Watu walikuwa kwenye danger zone. Kwa hiyo wanapambana na wao ni wanakuja wanataka na wao watoke pale. Kwa hiyo sisi mimi si walaumu, si laumu, timu yangu imecheza vizuri. Leo tumekosa, tumepata pointi moja, tutawini pointi michezo ijayo. We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko, anunira anuna, ukinuna uwe na sababu, pwete ya pwete sisi. Daima mbele na kombe tunabeba, mmetaka mjataka kombe tunabeba. Yanga bingwa. Imeisha hiyo.
Naam.